Wapendwa, katika jina la Yesu ninawakaribisha katika ibada ya siku ya leo hapa Apostolic Faith Church Kayole. Tunawaambia Mungu anawapenda, Mungu anawaza yaliyo mema kwa kila jambo au kwa kila kipindi, kwa kila hali. Mungu huwa ananena kwa sababu ya kipindi chochote au hali yoyote. Wakati huu kuna mambo ambayo ni ya kilio duniani. Kuna ugonjwa ambao umekuja wa corona. Ninataka kuambia ya kwamba kuna matumaini kwa wale ambao wako ndani ya Bwana. Kuna matumaini kwa wale ambao wanamtumainia Yehova. Kwa hivyo sitaki muwe na uoga, nataka watu wakimbilie Bwana, na walio katika hali ambayo unaona ni ngumu, ujue ya kwamba Mungu ako na neno lako. Tuko na mtumishi wa Mungu na nataka tuweze kuomba kwa sababu ya neno. Nataka ujue ya kwamba Mungu ameandaa neno lako kwa ajili ya wakati kama huu. Nataka ujiandae vizuri. Nataka usikize vizuri mausia ya Bwana. Nataka usiwaze tu kuhusu shida zile ambazo zinaendelea. Najua ya kwamba umesikia news nyingi na labda umezifidi kwa moyo wako, lakini nataka saa hii uweze kuchukua nafasi ili uweze kupokea neno la Bwana kupitia kwa mtumishi wa Mungu ambaye ni Pastor Wanjohi, na atatuhudumia. Washirika wote mahali mulipo, nataka muamini Mungu na muendelee kuomba na muendelee kuamini Mungu. Nataka tuombe ili tukaweze kupata nafasi ya neno na ili tukaweze kusikia sauti ya Bwana. Hebu tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakuinua na ninakushukuru. Ni kwa sababu wewe ni mwaminifu na wewe si kama mwanadamu. Wewe haupungukiwi. Wewe unaishi milele na milele. Wakati huu Bwana ambao Mungu wa Israeli, dunia yote imejaa kilio kwa sababu Bwana mkono wako Bwana Mungu wa Israeli umeguza na watu kwa kupitia ugonjwa. Twajua ya kwamba wewe ni Mungu mwenye rehema. Twajua ya kwamba wakati Daudi alipoambiwa achague mambo matatu ili aweze kupigwa nayo, Mungu wetu hakuchagua hata moja, bali alichagua na akasema afadhali kuanguka katika mkono wa Jehova ulio wa huruma. Sasa Bwana, tunaomba Baba Mungu wetu, tukiwa katika mkono wako ulio hodari, uweze kutuponye, uweze kuponya nchi, uweze kuponya dunia. Baba Mungu wa Israeli, wote ambao wanakufa uweze kuwaponya. Na Baba Mungu wa Israeli, wakati huu ambao mtumishi wako anasimama kwa ajili ya neno lako, naomba ukambariki, naomba upako wa Roho Mtakatifu, naomba kibali chako, naomba neema yako Mwokozi. Ninaomba Mungu wa Israeli, yeyote ambaye atasikia sauti hii Bwana, ujumbe huu Mwokozi, akaweze kupona. Walio ambao hawana matumaini wakaweze kupata matumaini. Walio ambao hawajaokoka Baba ukawaokoe katika jina la Yesu. Ninakuamini, ninajua ya kwamba wewe ndiye Mungu. Naomba Mungu ukaweze kuwa pamoja na mtumishi wako, neno lako likaweze kupata nafasi katika maisha yetu, na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu, nakukaribisha katika jina la Yesu. Najua mahali uko nyumbani, najua ya kwamba Mungu anatenda mema na tunashikana mikono yote pamoja. Kanisa, mjue ya kwamba kuna siku yetu ya Thursday ya maombi, na sasa tunataka uweze kuongeza maombi. Tunajua ya kwamba uko na program siku zetu za maombi, hakuna kitu kimebadilika. Tunaomba mahali mtu ako, na tunajua ya kwamba Mungu anatenda mema. Watoto wetu uweze, kama wewe ni mzazi, unenee watoto wakiwa nyumbani, uongoze maombi kwako, uongoze ibada katika jina la Yesu. Mliokoka juzi, tunaendelea kuwaombea. Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi na ushindi wa Mungu katika maisha yenu. Mungu atawalisha, atawanywesha, atawavisha kwa sababu yeye ni Mungu mwema. Nataka sasa tukaribishe mtumishi wa Mungu ili akaweze kuashiria neno la Bwana ambao Bwana amemnenea, na ako na neno kwa ajili ya kanisa, ako na neno kwa ajili ya nchi, hata ako na neno kwa ajili ya dunia, kwa sababu Mungu anatupenda.
Nawasalimu sana katika jina la Yesu Kristo asubuhi ya leo. Nashukuru Bwana kwa sababu ya kuwalinda. Last week tuliomba baraka za Bwana na tukaomba ulinzi wa Bwana, na hakika amekuwa mlinzi wa kila mmoja wenu. Yangu ni kumshukuru Bwana kwa sababu ya matendo yake. Siku ya leo nataka tutumie nafasi isiyo ndefu sana ili tuweze kuona nanyi neno la Bwana, na ningetaka tufungue kitabu cha waraka wa Waibrania. Waraka huu ni Paulo aliandikia wapendwa wa kanisa la Waibrania, na nataka tuangalie jambo ambalo inaitwa kuwa na imani katika Bwana. Kwanza nataka tujiulize imani ni nini ili tukaweze kuendelea. Imani kama vile tunaona katika kitabu cha Waibrania, imani na nasoma katika Waibrania 11 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na tarajio ama kuwa na hakika ya kwamba jambo fulani litatendeka hata ingawa haionekani. Mambo mengine huonekana ni kama hata hayawezekani, lakini kwa imani tunatarajia yale mambo na hakika na ukweli kwamba yatakuja kutendeka. Tukiangalia katika Agano la Kale, kuna wapendwa ambao twajifunza nao pale kuhusu jambo ambayo inaitwa imani. Na ukiangalia mtu kama Abel alipokuwa anatolea Mungu dhabihu katika Genesis, tunaona ya kwamba kwa imani alitoa ile kitu ambayo anaona inafaa kwa Bwana, na Bwana akaweza kumbariki kupitia kujitolea kule na ile dhabihu ambayo alitoa, na ikawa inapendeza kuliko ile ya ndugu yake Kaini. Tukiangalia mtu kama Noa katika bado Agano la Kale, Noa aliambiwa kwamba akaweza kujenga safina, na ukweli kwamba mbeleni hakuwa ameona kitu kama gharika, na alipoambiwa kwamba mvua itanyesha na ijaze dunia yote na kila mmoja atakosa mahali pa kujifisha, hata ingawa hakuwa ameona ile, kwa sababu ile sauti ya Bwana, kwa sababu ya neno ambalo Mungu alimnenea, akajua kabisa ili jambo litatendeka. Na alipokuwa akijenga safina, hakuwa anasikiliza vile watu wanasema. Katika macho ya watu wangeona ni kama haiwezekani, lakini Noa kwa sababu ya sauti ya Bwana akajua hakika hii jambo itawezekana. Kwa hivyo imani ni kuona yale mambo ambao macho ya kawaida inaona kama haiwezekani, tunaiweka kwa njia ya kwamba itawezekana na itatendeka. Siku ya leo kuna jambo nataka tumwaminie Bwana, na kuna jambo ambalo nataka tunenewe katika hiyo hali ya imani na nabii ambaye anaitwa Nabii Habakuk. Na Habakuk kuna mambo alinena na tunataka tuweze kuwaona siku ya leo, na itakuwa ya kututia nguvu. Ukiangalia Agano la Kale, although hatutaangalia kwa wakati huu, kuna watu wengi ambao kupitia imani walitendewa mambo mengi sana na Bwana. Ukiangalia mtu kama Abraham, vile vile kuna ile jambo ambalo anatufunza kuhusu imani, na katika imani yake akaweza hata kutoa mtoto wake, na kwa imani alikuwa anajua kama Mungu vile alisema ya kwamba atamfanya kuwa baba wa mataifa, hata kama alikuwa na mtoto mmoja, akajua kupitia hiyo imani huyu mtoto hata kama ameambiwa mtoe dhabihu, Mungu anajua ile njia atatumia ili Abraham akaweze kuwa hakika baba wa mataifa. Na tatu, angalie ni maneno gani ambayo Bwana alinena kupitia kwa kinywa cha nabii Habakuk. Kitabu cha Habakuk chapter 3, nataka tuangalie kuanzia mstari wa 17. Kuna mambo pale ambao Habakuk alinena akiongozwa na Bwana. Kuna mambo ambayo Habakuk alifunuliwa na Bwana, na itatusaidia sasa kama kanisa wakati huu ambao tunaona ni kama dunia inaisha. Habakuk chapter 3 mstari wa 17, Biblia inasema ya kwamba maana mtini hautashanua maua, wala mzabibu hamutakuwa na matunda, taabu ya mzeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula, zizini hamutakuwa na kundi, wala vibandani hamutakuwa kundi la ng'ombe. Bwana asifiwe sana. Habakuk hapa anatukumbusha ya kwamba hata ingawa itafika wakati dunia ionekane ni kama imekauka, hata kama itafika wakati kuonekane mashambani hakuna mazao, ionekane hata kazi haifanyiki, Kama saa hii hata kazi imekuwa ni shida kufanya. Wakati ambao unaingia kazini, masaa ikienda kidogo imefika masaa ya kafyu. Kazi ambayo tulikuwa tunafanya kwa starehe imekuwa ni kama tisho, imekuwa ni kama shida. Na wakati huo hata yale mapato ambayo tunatarajia kupata, inafika mahali tunapata hata nusu ama tunakosa. Ile kazi ambayo tunafanya jioni siku hizi hakuna. Hata ingawa kazi yetu inaonekana kama haina mazao, hata ingawa kazi yetu inaonekana haina matunda, mashamba yetu ambayo tunalima, kama hapa Nairobi, mashamba ambayo tunalima ni ya mfuko, ni kazi ya kila siku kibarua. Hata kama hiyo shamba inaonekana kama haina matunda, kuna kitu ambacho Nabii Habakuku anatuhimiza siku ya leo. Hata kama miti haizai matunda, hata kama katika ghala hakuna ng'ombe, hata kama katika zizi hakuna mbuzi, jambo moja ambalo nataka tukumbuke ni ya kwamba mstari wa 18, walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Hata ingawa maisha yako namna gani, hata ingawa dunia imetusukuma mpaka kona gani, Nabii Habakuku anatuhimiza siku ya leo ya kwamba tutafurahia Mungu ambao ni wokovu wetu. Mungu wetu hakuna wakati atakubali ama atatuashiria tuweze kulala njaa, wapendwa. Hata ingawa tunaona ni kama hakuna mwelekeo, hata tukiona dunia kila saa ni kukimbia, letu ni ya kwamba furaha yetu ni kwa Mungu wa wokovu wetu. Na tukiweka furaha yetu pale, tukiweka Mungu wetu mbele na tukifurahia Mungu wa wokovu wetu, hatutaona yale ambao yanasumbua maisha ama inasumbua akili ya wale ambao hawamjui Mungu. Sisi hatuko peke yetu, kuna Mungu ambaye tunategemea. Wapendwa, tufurahie Mungu Baba ambaye ni Bwana wa wokovu wetu. Mstari wa 19, Habakuku anaendelea kutumiza ya kwamba Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye hunifanya miguu yangu kuwa kama ya kurugu. Bwana asifiwe sana. Kurugu ni mnyama ambaye anaishi msituni, na mahali ama maisha ya kurugu ni anaishi pale msituni ambapo kuna milima na mawe. Kurugu maisha yake anakaa mahali ambapo kazi yake kila siku ni kupanda milima. Miguu yake si kama ya wale wanyama wengine, kwa sababu imetiwa nguvu ya kupanda milima ambayo iko na mawe. Hapa Nabii Habakuku analinganisha maisha yetu kama maisha ya kurugu ambaye akipanda milima akitafuta chakula yake ya kila siku, Bwana anatia miguu yake nguvu, miguu yake iko strong, miguu yake anapokanyanga inakanyaga mawe bila kuumia. Naye hapa nabii anasema ya kwamba Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye hunifanya miguu yangu kuwa kama ya kurugu. Miguu yetu tunapotembea katika hali hii, tunapotembea kukimbia, tukitafuta msaada wetu wa kila siku, tukitafuta mkate wa kila siku, miguu yetu haitaumia, miguu yetu haitachoka, miguu yetu itakuwa na nguvu na uwezo ya kukanyaga mahali popote. Hata ingawa inaonekana kama ni gumu, miguu yetu haitakuwa ya kawaida. Yehova aliye Bwana atatupa nguvu. Yeye ni nguvu yetu na atafanya miguu yetu kuwa sio kama ya kawaida. Wakati ambapo tunajipata katika janga, atafanya nguvu zetu mpya. Na Biblia inatuambia kwamba wanaomtegemea Bwana watafanyiwa maisha yao kuwa upya, nguvu zao zitafanyiwa kuwa upya, na watapaa juu kama tai, watatembea na hawatachoka. Wakati huu wapendwa, kuna nguvu ambazo tunapatiwa, nguvu ambazo zitatuwezesha kutembea mahali popote kukiwa na ugumu, na hatutachoka. Tutakuwa tunafanyiwa nguvu zetu mpya siku na ingine, na maisha yetu hayatadidimia. Mungu wetu ako upande wetu. Yehova ndiye Mungu na ndiye nguvu yetu. Yehova ndiye nguvu ya wokovu wetu. Yehova ndiye kimbilio letu. Wakati wa janga tuna kimbilio, wakati wa shida tuna kimbilio. Tunaye mwenye nguvu ambaye tunamtumainia, ambaye ndiyo tunamngojea katika kila hali. Na hii jambo nataka iweke utilie maanani ya kwamba hata ingawa matangazo inasema ni kama kuna janga kuu inakuja kuliko hii, ukweli ni kwamba nazo nguvu za Mungu zinakuja kwa njia nyingine kubwa kuliko za wakati huu. Siku moja Elijah akaongea na mtumishi wake.
Na akamwambia kwamba enda utazame, na ukaona ya kwamba jeshi iliyo upande wetu ni kubwa kuliko iliyo upande wa adui. Wakati huu, wakati matangazo inakuja negative, wakati tunaambiwa kwamba kuna janga inakuja, twafaa tutazame na tuone ile jeshi ambayo imetuzingira. Tulinenewa na neno la Bwana ya kwamba malaika wamepiga kambi, na nitarudia tena na tena ya kwamba kuna malaika wamepiga kambi katika maisha yetu na hatutaangamia. Tutaishi maisha ambayo ni ya ushindi, kwa sababu Mungu wetu ako upande wetu na hata tuashiria. Mungu wetu ndiye nguvu zetu, Mungu wa wokovu wetu ndio tunategemea. Nataka tuamini pamoja na tuwe na neno la maombi tunapotamatisha, na Bwana atatubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu wewe ndiye kimbilio letu. Umetunenea kwamba tuwe na imani kwako na hakuna wakati tutashindwa. Baba, umetuambia kwamba utatupa nguvu mpya na tutakuwa na nguvu kama ile kuwaga na kurungu. Kurungu tunajua ni mnyama anapitia mambo magumu. Nasi wakati huu Baba tunapitia mambo magumu. Nguvu yako Mfalme ndio itatuwezesha kufika hiyo hatua ingine. Tunajua kwamba hii janga litaisha na tutatokea pande ile tukuwa washindi. Naombea kila mpendwa mahali popote alipo, kusiwe kukawa na familia itakuwa na njaa. Baba, wape chakula wakati huu tuko jangwani. Wape Baba chakula, kinywaji wakati huu tuko jangwani. Tuamini ya kwamba hakuna mwenye ataangamia. Baba, wote utawapa chakula kama vile Baba umekuwa ukitubariki na chakula. Utawapa Baba msaada wetu wa kila siku. Jina lako Baba liinuliwe. Na barikisha wiki ijayo mikononi mwako. Bariki kila mmoja, bariki kila familia, bariki kila mmoja Baba Mfalme. Baba, kama kuna yeyote ambaye anakulilia wakati huu, Baba nakuomba ukampaguse machozi. Baba, bariki kila mmoja. Tutakapopatana katika ushirika Bwana, tutakuwa na wakati wa kushukuru jina lako. Hakuna mwenye atakosa nguvu ya kiroho hata nguvu ya kimwili Baba. Wewe uko upande wetu Baba, ni asanti kwa sababu utatulinda. Jina lako Baba liinuliwe. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na pia nimeshukuru. Amen. Jambo ambalo ningetaka kumalizia nao ni ya kwamba tuendelee kusikiza vile serikali yetu inatuambia, na ni vizuri tafadhali tuchunge watoto wetu na to make sure hawata changanyikana na watu. Kila mmoja ajaribu watoto wake wasalie nyumbani, na pia wewe kama huna, si lazima utembee nje, kaa nyumbani. Serikali ukisikia inatangaza kitu, pia tujue ya kwamba ni Mungu huwa anaisaidia na anaipatia hiyo uwezo ya kuambia watu vile wangefanya. Kwa hivyo tusipuuze serikali yetu, tuoge mikono mara nyingi na tumake sure tumeweka usafi. Na hii jambo niwaambia kwamba haitakaa, iko karibu kuisha. Mungu wetu ako upande wetu. Kuna vile Mungu angetaka tujue, na tayari dunia imejua kwamba Mungu ako na nguvu na pia Mungu ako na uwezo. Wengi wametubu dhambi na Mungu ako tayari kuponya nchi yetu. Tuendelee kuomba na tuendelee kutubu dhambi na tuendelee kuishi maisha ya utakatifu ili Mungu akaweze kutibu taifa letu la Kenya. Bwana awabariki, muwe na wiki njema na Mungu awaonekanie kwa njia kubwa. Tutakuwa tukiongea kwa huu mtandao na Mungu atatubariki. May God bless you. Tuonane siku nyingine panapo majaliwa Mungu wetu. Amen.